Yote ni yako. Kore dei nkurai ele kishili oji William Ruto likitejo enkarna ormurran naroro nkuk. Kore nkurai enyenyek. Kore nkurai ele kishili lemurt likitejo enkarna ormargayian. Kore kura ele kishili oji Ole Ntutu ole Rumasomen inkiri. Kore nkurai entito ai naibor ilala nademua naji Rebecca Tonkei. Kore nkurai ole Ololtua. Ashe taa oleng. Your Excellency, hapa pahali tuko ni eneo yako, ni eneo ya Uasin Gishu na wanakupenda sana. Na mimi nataka kuuliza watu wa Azimio, kabla hamjazimia tarehe 9 mwezi wa 8, mtuambie kwa nini Gideon Moi ako na ekari 30,000 katikati ya msitu ya Mau ambao wanapiga madawa hiyo majani chai, hiyo chemicals inaingia River Mara, inasumbua ng'ombe yetu. Siku hizi hata ikinyesha mvua gani, ng'ombe hazinoni kwa sababu ya chemicals ambao iko katika shamba ya Kiptagich Tea Factory ya huyo Gideon Moi. Na kwa nini Keriako Tobiko na Ole Kenta na wengine walisema ile title deed ya Mau Forest ni makaratasi, lakini title deed ya Gideon Moi ya shamba yetu Ololpolton ambao ameiita jina Kiptagich Tea Factory, ati hiyo title deed ni genuine? Muende mtoe Gideon Moi venye mlitoa watu wengine katika msitu ya Mau. There is no sacred cows in Kenya. He must get out, ndio ng'ombe zetu siwache kukunywa chemicals ya kupiga majani chai dawa. Ya mwisho, Lomaasai lang, emeitodua doi Kenya Kwanza, emeitodua ma DVD. Lomaasai lang kulo lor Uasin Gishu entejo oo. Lomaasai lang kulo loosiria entejo oo. Lomaasai lang kulo lormoitanik entejo oo. Emeitodua dei Manueta, emeitodua Ndindi Nyoro, orkijanai oshipa oleng naa orkijanai ogol naa orkijanai opi. Paa kai duo dei nintoki aapuo tewueji nelo alo aizimia. Amatijing Kenya Kwanza nikincho ele tung'ani nkurai aishaki pookin. Ashe oleng. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asante sana. Nemayian ntae Enkai eshumata.